Ndio hivyo inatakikana Waislamu wajue kusimamisha swala wakiwa msikitini na nyumbani, wahakikishe wasikose nuru za dhikrullahi ndani ya nyumba zao.
Nde yango wana ekozala malamu mingi biso bamusulman mpe ya mibali balosambo na biso tosambelaka yango na kati ya mosquée, mais na kati ya bandako na biso tokonfirmer ke basi na biso elongo na bana bazali kotelemisa losambo.
Ndugu zangu, hakuna mtu anayejua valere ya swala isipokuwa ni mtu akishaingiza kwa ndani ya kaburi.
Ah, mutu te nano ayebi te valeur ya losambo, mais akoyebaka valeur ya losambo mokolo akokotaka na kati ya mayita.
Mtu anayejua valere ya swala ni mtu alishazikwa ndani ya kaburi.
Moto oyo ayebi valeur ya losambo ezali moto oyo asi akoti na se ya mabele na kati ya mayita.
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka na maswahaba zake.
Mokolo moko ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki kobima elongo na baswahaba baye.
Famara biqabrin fasala liman hadha alqabr, akapita kwenye kaburi akauliza ni ya nani kaburi hii?
Alobaki, alekaki pembeni ya kabri, sikoyo atuni, alobi: kabri oyo eza mpo na nani?
Faqala sahaba ya Rasulullah li fulani bin fulani. Sahaba wakasema ni ya fulani mtoto wa fulani.
Baswahaba baye kolobaka eza songolo mwana ya songolo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema rakatani rakatani ahaba ila hadha min bakiyatu dunyakum. Akasema rakaa mbili anatamani mtu huyu ndani ya kaburi yake ni bora zaidi ya nyinyi wote duniani na vilivyomo vyote ndani ya duniani.
Ntoma alobi raka mibale ya moto oyo aza na se ya mayita eza malamu mingi koleka ebele ya baraka bosali lelo boza na kati ya mokili.
Anatamani rakaa mbili arudishwe lao dakika mbili baada ya kufa, ili afanye nini? Alete watoto zake la, alete wanawake la, amuone mama yake baba yake la, lakini nini? Anataka arudishe alau dakika mbili tu, mpatie uhai dakika mbili aswali. Anatamani ni swala peke yake.
Bato oyo baza na se ya mayita baza na mposa bazongisa bango na bomoi pour que bapesa basala ne fût-ce que deux raka, bamona mpe bana na bango na basi na bango bazali kosambela, mais moyen eza te, basi bakufa déjà.
Mwenyezi Mungu anasema hata idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Hata ikimjia mauti anasema ewe Mwenyezi Mungu, nipatie dakika mbili, nipatie dakika tano, nipatie uhai tena kidogo, nipate kurudi, nipate kutekeleza hata raka mbili, hata swala, nipate kutekeleza wema katika mambo yangu, nitekeleze sala.
Allah subhanahu wa ta'ala alobi tala moto soki asi kokufa alobaka: ah ya Allah, pesa nga ne fût-ce que 5 minutes ya bomoi, soit 10 minutes, pour que nakokisa losambo, nasambela losambo ndenge elongobani, nasala maye maso opesaki nga lokola obligation.
Lakini ati ni Qur'ani inasema, ni Mwenyezi Mungu yuko anasema ndani ya Qur'ani, lakini jibu inakuja kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min warai barzakhu ila yawmi yub'athun. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika ile aya, hapana, kamwe haiwezekani.
Allah azali kokoba na koloba na kati ya verset wana, alobi non, ekosalema te.
Innaha itakuwa ni jambo atasema tu, lakini jibu yake itakuwa hapana, na atakuwa ndani ya barzakh, ndani ya kaburi mpaka siku ya Kiyama. Ima alikuwa mtu mzuri, anapata mambo mazuri, anatamani lao kana alikuwa mzima,